Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza ifahamike kuwa tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo wale mnaojificha vichochoroni mkila chipsi zege mnamezea, msitegemee kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hawaoni. Anawaona hata kama mkiwa wapi. Ifahamike tu pia, kabla Allah subhanahu wa ta'ala hajapitisha nguzo ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, walifunga waliokuwa kabla yetu, kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyotueleza katika aya maarufu kabisa: enyi mlioamini, mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala wale viumbe wake binadamu waliotangulia pia nao walifaradhishiwa kufunga kama sisi ambavyo tumefaradhishiwa kufunga. Allah subhanahu wa ta'ala akimuelezea Maryam binti Imran, mama yake Isa ibn Maryam, katika Qur'ani tukufu anasema katika suratu Maryam, basi uwaambie hakika mimi nimefunga kwa kuweka nadhiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika leo sitomzungumzisha yoyote. Yeye alifunga kuto kuzungumza. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea kupitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema katika hadithi yake kuwa Nabiyullahi Daud alayhi salatu wassalam alikuwa anafunga siku moja na anafuturu siku moja. Hii inaonyesha ni namna gani ambavyo saum ni jambo kubwa sana kwetu, ni jambo la kihistoria na kihistoria la kale na la kale. Hatuna budi isipokuwa ni kufata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Historia inatuambia kabla ya saumu ya Ramadhan haijafaradhishwa kwa Waislamu, Waislamu huko nyuma kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walifunga siku ya Ashura na siku tatu katika kila mwezi. Unajua, asilimia kubwa sana au huenda sheria zote katika Uislamu zilifaradhishwa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhamia katika mji wa Madina. Kipindi hicho ulikuwa unaitwa mji wa mitende. Saumu ya Ramadhani ilifaradhishwa mwaka wa pili baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhama kutoka Makka kwenda Madina. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga saumu hii kwa miaka 9, yani Ramadhani 9. Nitakuelewesha vizuri wala usijali. Saumu ya Ramadhani ya kwanza ilifaradhishwa ndani ya mwezi wa Shaaban mwaka wa pili wa Kiislamu. Hapo pia nitakuelewesha vizuri. Mwaka wa Kiislamu unaitwa Hijiria, ikimaanisha tangu siku alipohama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka mpaka Madina, ndio mwaka wa Kiislamu ulianza kuhesabiwa. Sasa turudi katika hesabu yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifungaje miaka 9 au Ramadhani 9? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alianza kufunga Ramadhani ya kwanza ikiwa ni mwaka wa pili wa Hijiria tangu amehamia mji wa Madina, ikiwa ni mwezi wa Ramadhani yake ya kwanza. Alafu alifariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 11 Hijiria. 11 ukitoa 2 unapata 9.